No twarĩrie Kamau wa Nduti no amarehere nginya iratũ.
Familia hii ya mzee James Macharia Mbugua mwenye umri wa miaka 62, mkewe na watoto 6 haipati lepe la usingizi baada ya kuvamiwa na funza na kulemaza kabisa utendakazi wa jamii hii katika kijiji cha Ngomongo, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru.
Hapa nimekaa kwa muda wa miezi 2, tukapatwa na hii shida ya kukuliwa na jiggers.
Naibu wa chifu anadai kuamrisha mzee Macharia pamoja na familia yake kutafuta makao kwingine ili kuepusha fedheha na kicheko kwa kijiji cha Ngomongo ambacho anadai hakijawahi kukumbwa na janga hili katika historia. Mzee Macharia ameshindwa akimbilie wapi kwa sababu hata kodi ya nyumba ya shilingi 200 kila mwezi imekuwa ni kama kupanda mchongoma.
Tulikuta mzee akatuambia, akatuelezea venye yeye amekuwa na shida nyingi hadi assistant chief wa hii area alikuja amemtembelea na akampea ultimatum ya kurudi kwao.
Aondolewe na mtu ya serikali kweli? Nikaambia mwenzangu Muchiri Mburu, twende tuone huyo assistant chief tujue kama ni kweli, kwa sababu hatuwezi tukaamini kwamba serikali inaweza ambia hamisha mtu kutoka hapa kwenda kwingine.
Mkewe mzee Macharia anayeugua pia maradhi ya kifafa inabidi afungiwe chumbani huku watoto wakikosa kwenda shuleni kwa sababu ya mdudu funza. Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Stephen Makwi amemtetea naibu wa chifu akisema kuwa wamekuwa wakishirikiana vyema katika majukumu na ikiwa madai haya yangekuwa ya ukweli basi angechukuliwa hatua kali.
Tumesaidiana vizuri sana. Kwa hivyo yale ni madai ambayo ilitolewa na niliyoifuatilia kama kiofisi nilipata kama ilikuwa ni ya uongo.
Godfrey Ashiali, Citizen Weekendi.